Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
E bwana, kuna rekodi kubwa Young Africans itaiweka pale ambapo itakaposhinda kufuzu makundi, kwani timu hiyo haijawahi kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa mara mbili mfululizo, ingawa msimu huu wana mziki wa kuwapa jeuri hiyo. Msimu uliopita Yanga sio tu makundi, ilikwenda hadi hatua ya robo fainali, ilibakiza nukta chache sana kucheza nusu fainali, ambapo msimu huu imesuka kikosi chao imara ikitaka kufika mbali, ingawa malengo yao wanataka kuingia makundi. Na baada ya timu hiyo kurudi nchini, kwenye uwanja wa mazoezi yamefanyika mengi ya tofauti, lakini asilimia kubwa yakatolewa mazoezi maalum ya kufunga mabao. Mazoezi hayo hayakuwa kwa washambuliaji pekee, wameyafanya viungo na hata mabeki wakiongezewa ubora wa kuhakikisha mipira inaokotwa nyavuni kwa wapinzani mara nyingi kwa kadri iwezekanavyo. Na baada ya hayo yote vikafanyika vikao vya kuwajenga wachezaji kisaikolojia, hasa washambuliaji. Lakini Ally Kamwe ametoa neno kuhusiana na ushindi mwembamba. Ally Kamwe amesema mashabiki wote duniani wao wanataka mpira uingie kambani ili washangilie. Kwa bahati mbaya sisi mashabiki wetu hawaamini kwenye goli moja kwa ubora tulionao, umewasukuma mashabiki wetu waamini kwenye mabao mengi. E bwana, kauli hii ya Ally Kamwe, afisa habari wa Young Africans huyu, unadhani na kisi chochote kile kuelekea mchezo wao wa siku ya leo pale jioni kule uwanja wa Amani Zanzibar, kwamba magoli tutarajie kuyaona mengi sana au itategemea na vile ambavyo CBE wataingia uwanjani? Mimi ni Justa Julius, hii ni PMTV. Endelea kutufuatilia kwa zile update zote za mechi, kwa sababu timu ipo Zanzibar na kukuhakikishia ya kwamba kila kitu ambacho kinatokea kule utaweza ukipata hapa hapa kupitia PMTV. Naenda kacheze kasino ya PMBet kuanzia shilingi 500 ili uweze kujishindia Toyota Harrier, Nissan X-Trail pamoja na pesa taslim. Website ni www.pmbet.co.tz.